Mwaka 2015 tulikuwa na muungano wa Ukawa. Tumejifunza kutoka kwa Ukawa. Matokeo yake chama cha Ukawa kimegawanyika, kimeishia kugawanyika. NLD hawakuambulia kiti hata kimoja. Ndio muungano huo tunaotafuta wa wapinzani. NCCR Mageuzi walikuwa na wabunge wanne, wakapoteza wabunge watatu. Hii ni mifano ya muungano. Tukaona tukiingiza chama chetu kwenye muungano namna hiyo ni kusaliti wanachama wetu na kukiua chama chetu. Kwa hiyo tulipouliza wajumbe wa halmashauri kuu wakasema hiyo biashara kichaa hatutafanya. Halmashauri kuu ya taifa imebaini kwamba kuungana na wagonjwa wawili, kuungana wagonjwa wawili, TLP hamna nguvu, NLD hamna nguvu, mnakubali, mnasema tufanye umoja. Wagonjwa wawili, tunajua matokeo yake ni msiba au uongo? Ni msiba, ni mchezo wa kuigiza. Kwa hiyo sisi tumekaa chini na tumefanya maamuzi, na wale wanaotufatafata nawaambia wakome kufuata TLP, wangojee ubunifu wetu. Matunda yake hamtayaona sasa hivi, lakini matunda yake yataonekana. Kwa hiyo tukakubaliana, baada ya kuona chama chetu hatuwezi kuweka mgombea, tuna historia miaka 10, miaka karibu 20 ya kuweka wagombea dhaifu, wanyonge. Haya, tukaangalia Ukawa ndio tukua unatumiwa kutuzogoma, kutusema, lakini matunda yake ni nini? Hatukuyaona. Kwa hiyo tukaamua kwamba Dr. John Pombe Magufuli tumuunge mkono kwa yote, hasa kutokana na uwezo wake mkubwa uliosababisha Watanzania wamkubali. Magufuli anapendwa na Watanzania, sio na TLP tu. Hata hao wanaojisingizia kutompenda wana sababu zao za kibinafsi. Nataka tumalizie kwamba ukiangalia katiba yetu ya TLP inaturuhusu, katiba yetu ya TLP ya mwaka 2009 kifungu cha ibara ya 29 kinasema, ndicho alikuwa anaonyesha katibu mkuu, inasema kudumisha ushirikiano na chama chochote, katiba mliopitisha ninyi wenyewe, cha siasa tena tukasema duniani, acha kushirikiana chama cha siasa Tanzania duniani kwa malengo ya kudumisha undugu kati ya jamii ya Watanzania na amani duniani. Hayo ndio malengo yaliyo kwenye katiba yetu. Kwa hiyo hatuko nje mbali na katiba yetu. Halmashauri kuu ikaona kuwa kuna umuhimu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika uchaguzi wa 2020 awe mgombea pekee wetu kwenye kiti cha urais. Narudia tena, hatutaweka mgombea wa urais. Hiyo nafasi imekwisha jazwa na mtu sahihi, tena mtu aliyekamilika, isipokuwa kwenye maeneo mengine, kwa sababu ni chama cha siasa na tunajijenga kwenda mbele ya safari. Tutagombea ubunge pamoja na udiwani. Maeneo hayo tutaweka wagombea. Na
Wawakilishi Zanzibar.
alikuwa na makamu wangu alikuwa ananiambia na wawakilishi Zanzibar. Tutakuja kukaa makamu. Wazanzibari mpo? Hebu Wazanzibari wasimame.
Tutakutana tuweze kuona kwa rais wa Zanzibar tunafanyaje. Huu ni mchakato wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo makamu upo. Na wewe ulikuwa unataka dozi ya kama hii kule Zanzibar, sio? Usicheke bwana.
Tutazungumza mwenyewe. Bado mapema.
Bado mapema. Ndio sababu sikutaja, sio kwamba nashindwa kutaja, lakini mpaka tufanye consultation na Wazanzibari wanachokitaka ni nini.
Sawa sawa.
Kama wanamgombea wao, siwezi kuwaambia kwa kuwa wako bara tumejaza nafasi ya urais wa jamhuri na Zanzibar fanyeni hivi. Ni uamuzi wao. Kwa hiyo makamu na kuelewa.
Sawa.
Baada ya kusema hayo, sisi tutaunda kamati ya kufuatilia haya tunayoyasema. Tutamfuatilia mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamsaidia kweli na tuonekane tukifanya hiyo kampeni. Kule wanakomchafua si tutamsafisha. Mko tayari? Wangapi wanasema wako tayari? Kwa hiyo taunda.